Mimi naitwa mkaguzi msaidizi Everest Makene Kabanda.
Hebu tuambie ajali ilikuwa kwaje na chanzo chake pengine, na mpaka sasa idadi ya watu wangapi wamejeruhiwa, idadi ya watu wangapi wamekufa na nini kinaendelea kwa sasa?
Idadi ya majeruhi inavyosemekana ni watu 10, lakini aliyefariki ni mtu mmoja. Na ajali jinsi ilivyotokea ni kwamba mwenye basi alikuwa na overtake lori. Sasa naona limemshinda wakagongana. Yeah.
Na walipogongana nini kinaendelea kwa sasa na mnafanya nini sasa ili kuweza kujua pengine kuna idadi nyingine ya watu waliokufa, labda wako wamenaswa kwenye viti na vitu kama hivyo?
Idadi ya watu kama nilivyokuambia ni kwamba ni mtu mmoja kwa taarifa ambazo tumepata na sisi kwa uchunguzi wetu. Baada ya kufika kwenye tukio, tumeingia kwenye gari tumekuta ni mtu mmoja ambaye amefariki na idadi ya majeruhi ni 10. Na tulivyofika eneo la tukio, kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kulizima gari, kumalizia moto ambao ulikuwa umebaki na kuangalia mle ndani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kimebaki. Na bahati mbaya au bahati nzuri tukakuta huyo mtu mmoja ndio alikuwa amebaki, tukaweza kumtoa na tumeshakabidhi kwa wenzetu polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa uchunguzi wa haraka haraka, chanzo cha ajali pengine unaonekana kugongwa, lakini nani kati ya hapa wanaonekana amesababisha kutokana na uzembe labda?
Kwa haraka haraka huwezi ukasema nani amesababisha uzembe, lakini kwa kuangalia tu hapa jinsi tulivyokaa na gari jinsi ilivyokaa, inaonekana kwamba mwenye makosa sasa ni huyu mwenye basi, kwa jinsi tulivyokaa hapa kwenye barabara, jinsi gari lilivyokaa. Kwa hiyo siwezi kujua moja kwa moja kwamba mwenye uzembe, mwenye makosa ya dhahiri ni nani, siwezi kujua kwa kweli. Kitu ambacho tunakifanya sasa hivi, kama nilivyokuambia awali kwamba tulivyofika kabisa ni kuangalia hali ya tukio jinsi inavyoenda, na tulivyofika tumeangalia mle ndani ndio tumekuta hiyo kuna mtu mmoja amefariki na wao majeruhi kutoka kwa wenzetu wa polisi kwamba washawachukua wampeleka Muhimbili. Na sasa kinachoendelea hapa ni kuwakabidhi tu wenzetu polisi, kwa sababu sisi kazi yetu ya maokozi tayari tumeshaimaliza.